Kijana wangu mmoja alinitembelea juzi Msoga, Mpoki,
Mm. Mm.
lakini hakuniambia, kanistukiza.
Eh.
Nikamtafuta we. Kaambia Mpoki, vipi? Asikia umetaga.
Eh.
Akasema mzee zero. Akasema kazi kweli kweli. Anasema ukitaka kuruka agana na nyonga. Nikamwambia mliagana na nyonga?
Mm.
Akiweza kuruka vibaya ukajikuta mlemavu bwana. Kamwangalia Steve Nyerere pale. Kamwambia jamani, ngapi huko? 6. Kasema zama je?
Ah.
Zamaradi mwanangu vipi, mbona kimya? Kaambia baba 2. Kasema vumilia, wanawake mmepewa moyo wa kuvumilia kweli kweli.
Eh.
Ikaya kwa kijana wangu Pilipili, nikasema pamoja na kuoa moja.
Mm.
Kwa hiyo
JK, Baba Diamond ni mshikaji wako, naamini hilo. Sio kwamba baba yako, lakini ni mshikaji wako. Hilo nalijua. Baba Diamond, kwenye juzi kulikuwa kuna harusi ya Esma Platnumz na yule anaitwa Esma Abduli, Diamond anaitwa Diamond Abduli, ni kitu kama hicho.
anaitwa Nasibu Abduli.
Nasibu Abduli. Oh, sorry. Hebu tuambie, tufanye wewe ndo Baba Diamond sasa hivi. Kwa nini ukufika kwenye harusi ya mwanao?
Unajua katika maisha kila mtu ni vile ambavyo anapenda amechagua kuishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafahamu kwamba ni mwanangu, lakini kama mtoto hawezi kutambua uwepo wa baba.
Mm. Mm.
Sio lazima unaweza kukuta bana, labda pale ningeweza ningeenda pale ningeweza kumwaga hata vinywaji vya watu, labda kwa bahati mbaya au nini, au sio, inakuwa ukamu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua, au labda kaona baba hajatoa sapota yoyote ile, hajatoa mpunga, hajatoa nini, au sio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimekaa tu, nimechili nyumbani, nimekaa nikasema labda nitaletewa kadi, nitaletewa kadi.
Mm.
Mwisho wa siku mpaka jua linakuchwa, namuona pale Mama Dangote amependeza, muona mjomba nini amependeza pale, namuona mkwe na nini.
Mm. Mm. Mm.
Najua ni vile mtu ameamua kuishi, au sio?
Mm.
Lakini kuna ndugu wengine ungeweza kumwambia baba yuko wapi na nini, lakini Shamte kaniwakilisha, au sio?
Mm. Okay.
Bwana, hamna noma yani.
Lakini hukuonekana, ungeonekana ungemwaga vinywaji vya watu.
Mwingine anaweza kuambia unaenda kuharibu shughuli ya watu, sasa inakuwa ikamu namna hiyo, au sio?
Mm. Eh.
Kama waliona kwamba Shamte ndo baba yao, kwa nini niweze kufika sasa, au sio?
Mm, mm. Au kuwa na suti.
Hamna, mi vyombo navyo.
Eh.
Hata unistukize sasa hivi mi vyombo navyo, au sio?
Eh.
Naenda tu hata wapi katika maduka na nini, mi naunga tu, au sio?
Mm. Mm.
Koti liwe kubwa dogo nini navaa tu, kwani sikupendeza, au sio?
Eh.
Kwani baba ni baba, au sio?
Mm.
Ningetoa baraka zangu, hata hivyo natoa baraka zangu, Mwenyezi Mungu ambariki, au sio?
Mm.
Wala sina kinyongo wala nini, one love, nampa sapota mwanangu, au sio?
Mm. Apate mapacha mapacha.
Hayo mipango ya Mungu, au sio?
Eh.
Hiyo mipango ya Mungu. Akiona inampendeza anaweza kanialika South Africa.
Mm.
Akiona vile vile haimpendezi basi waende na Shamte, au sio?
Wewe umemaliza.
Haina noma.
Imeisha hiyo.
Mi mwana mbona, mi mwana, au sio? Yeah.
Bwana, niko na JK Comedy. Moja kati ya watu ambao tunapata burudani of course, na tunamsikia hivyo. Sasa mimi nataka kitu kimoja. JK, wewe unafahamu, ujue jina mpaka limekukaa sasa hivi, kasoro ile miwani yetu tu, lakini mpaka jina limekukaa. Hivi Mzee Mwinyi huwa pia unamuigiza sauti yake, nishai kuona. Ehe.
Yeah.
Hebu tufanye kama sasa Mzee Mwinyi kwa Zanzibar kinachoendelea kule, atoe neno na vile vile anaweza kumshauri mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM, Dr. Mwinyi pia ambaye ni mtoto wake. Hebu fanya kama unampa neno kidogo tuone.
Nataka niseme kwamba hili swala limekaa uzuri. Limekaa uzuri kwa sababu katika jamii vijana wetu wanafanya kazi nzuri, na nimefurahi sana kwa sababu kijana wangu Mwinyi Ali Hussein, kitendo cha kuwa rais, cha kuwa mgombea urais wa Zanzibar ni jambo zuri sana.
Mm. Mm.
Na vile vile namshukuru sana Rais Magufuli. Rais Magufuli katengeneza njia nzuri. Katengeneza njia kwa vijana, katengeneza njia kwa kufanya maendeleo. Maendeleo tunayoona sasa hivi ni maendeleo yaliyoletwa na Rais Magufuli. Kwa hiyo kijana wangu kule Zanzibar aenda kufanya uzuri. Aenda kufanya uzuri kwa sababu cha kwanza kabisa nimemlea katika mazingira mazuri. Mazingira mazuri, ameweza kushika nafasi mbalimbali katika serikali. Licha ya hivyo, lakini kitu kikubwa zaidi ni kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio imetengeneza hadi yeye kufikia kwamba anaenda kuwa rais. Kwa hiyo namuomba Rais Magufuli. Rais Magufuli na jopo lake wamuombee kijana wangu aweze kupita. Na wana Zanzibari, huyu ni mwanenu, aweza kutengeneza vitu vizuri sana katika Tanzania, lakini Zanzibar atatengeneza vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana, si wengine ni wazee. Ndio maana juzi nikasema kwamba enzi zetu tulikuwa kuvaa viatu ni ndoto, lakini juzi nimeona watu wamevaa viatu na nikaambia viatu nilivaa enzi za ujando, nienda jandoni nimevaa viatu, lakini nilivyorudi wakati wa kulima, wakati wa kuvuna karafuu, nilikuwa naweka viatu begani, naweka viatu begani ili visiishe. Kwa hiyo ili swala tunazungumzia kwamba maendeleo yamekuwa mazuri na yamekuwa mazuri zaidi, basi Mwenyezi Mungu ambariki. Kwa hiyo hili jambo ni zuri sana. Tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi.
Unahisi CCM itashinda kwa asilimia ngapi kwa upande wa Zanzibar?
Mwenyezi Mungu ambariki. Yule atashinda kwa 90%. Hizo nyingine zote wanawapa wengine waende wakagombee. Lakini Hussein anashinda kwa 90%.
E bana, imeisha hiyo, tufanye hivyo. Bana, hiki kipaji, hebu tuibie siri kidogo. Kipaji hiki, nini siri ya mafanikio? Yaani siri iko wapi? Yani nini ambacho kinafanyika mpaka sauti zote hizi una manage mtu mmoja?
Amna, ni vile tu ambavyo Mwenyezi Mungu kakubariki na vile Mwenyezi Mungu ambavyo kakupa rehema na ni kipaji.
Unajua huzoeleki. Kwa mfano mimi ukiwa unakiongea hivyo nilikuwa najua ni yani nishazoea ile sauti ya Mzee Mwinyi. Kwa hiyo hapa tena unapoongea tena unanichanganya. Yani huzoeleki kwenye hilo. Unaweza ukatupa zawadi kwa mheshimiwa awamu ya 4, najua huyo sasa ndo role model mwenyewe. Tupe lolote unaloweza kutupa sisi kama Jamvi.
Unajua kuna watu wananongwa wanasema mzee hujazungumzia wajumbe. Kwanza nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya mwenyekiti. Lakini vile vile nashukuru alijitokeza. Kamwangalia Steve Nyerere pale. Kaambia jamani ngapi huko? 6. Kasema zama je? Zamaradi mwanangu vipi mbona kimya? Kaambia baba 2. Kasema vumilia. Wanawake mmepewa moyo wa kuvumilia kweli kweli. Ikaya kwa kijana wangu Pilipili, nikasema pamoja na kuoa moja. Kwa hiyo kijana wangu mmoja alinitembelea juzi Msoga, Mpoki. Lakini hakuniambia, kanistukiza. Nikamtafuta wa. Kaambia Mpoki vipi? Asikia umetaga. Akasema mzee zero. Akasema kazi kweli kweli. Anasema ukitaka kuruka agana na nyonga. Nikamwambia mliagana na nyonga?
Akiweza kuruka vibaya ukajikuta mlemavu bwana.
Kamuuliza Mwijaku vipi huko?
Mwijaku kijana wangu akamwambia, Mwijaku umeenda Kawe? Kawe kabisa Kawe. Akamwambia mzee nimekwenda. Akamwambia sawa, mimi najua tu itakayotokea. Akuja kuuliza matokeo, akasema basi wangu, ngoja niendelee kutunza tausi wangu.
Bwana JK tunakushukuru sana sana na sana kwa kuweza kutembelea leo Jamvi Online TV, na nadhani burudani umeipata sana. Huyu bwana sio kunani sana. Mara nyingi JK comedian sio mtu ambaye ukamkaribisha kwako sana, sababu anaweza akakuiga sauti siku alafu akasema umeme umekatika, akaja kuigiza watu wakajua baba amerudi na mambo yakaendelea. Au hilo kuna kitu kwenye maisha halisi ushawahi kukifanya, maisha halisi kabisa ushawahi kukifanya, labda kwamba kwa mfano zile za nyumbani watu mama amekaa ndani ukaigiza sauti ya baba labda
Nimefanya shuleni sana walimu, yes, na watu wakajua mwalimu fulani na nini, yes, nimefanya sana.
walimu. Na kupigwa ushapigwa sana kutokana na hivyo.
Kuna mwalimu tu alinichukia, lakini mpaka leo ni rafiki yangu sababu alikuwa anasemea ile fefefe. Kwa hiyo nikiwa nikimuigiza hivi alikuwa hapendi, anajisikia kabisa sauti kwamba ni yeye.
Okay. Yapendi.
Kwa hiyo it's my best friend, my best friend mpaka muda huu, lakini yes.
Sisi tukushukuru sana. Kwa time nyingine tutaomba pia, tutazidi kuwasiliana tujue sasa kwenye kamati kuu nako kitatokea nini.
Ehe.
Lakini mimi na imani kwa tano we bado ni mshindi.
Acha.
Na utapata tuone wanasema siku hizi CV imeenda. Haina haja ya kwamba hata kama hujapata hautopata kile, lakini watu wamejua kwamba pia kuna mapenzi ya kukuwa mwanasiasa. Kwa hiyo hiyo ni milango.
Kabisa kabisa kabisa.
Naamini siku nyingine ili ni funzo ambalo siku nyingine utapata kikubwa zaidi.
Naam, naam. Kweli.
Ushukuru kwa kidogo hicho, kikubwa kitakuja baadaye.
Shukrani.
Naamini hivyo. Jamani, naamini nimetoa nasaha leo kwa JK.
Shukrani sana.
Kwa hivyo naamini asante sana, lakini nimshukuru pia Charles nyuma ya kamera kwa wakati mwingine. Au una cha kusema cha mwisho?
Amna tu endelee.
Hamna, umemaliza?
Mimi nimemaliza bwana, bado na machungu bwana. Bado na machungu. Fikirieni basi waheshimiwa huko. Waheshimiwa wafikirie basi, unajua hali tete.
Wakufikirie fikirie kidogo.
Hali tete kweli kweli kwa sababu mambo kuanguka chali haya bwana. Mheshimiwa JPM, katibu mkuu, tumepigwa huku.
Kwamba
Unajua bora upigwe kihalali, tumepigwa kwa vurugu vurugu sasa hivi mheshimiwa.
inakuwaje? Inakuwaje kwaje? Tuelewane tu.
Hivyo hivyo pole pole. Pole pole kama unasikia basi mzee.
Twende pole pole hivyo hivyo.
Mzee pole pole kama unasikia eti pole, mpaka nimechanganyikiwa mpaka nimesema mzee.
Blaza pole pole. Twende hivyo hivyo taratibu.
Kaka yetu Ndio hivyo hivyo, lakini hebu angalieni, tendeni haki na sisi tufurahi. Hata kama usipokuwepo, lakini wale watu ambao watasadikika wale wakitoka hapa tu andeni vijijini hapa.
Kwamba uligombea tu Handeni, Mwambie wewe Handeni, hapa Handeni tu sio pale.
Hapa.
Nashukuru sana. Asante kwa Charles nyuma ya kamera kwa wakati mwingine. Mimi naitwa Kivumbi, kwenye mitandao ya kijamii Kivumbi maarufu, itakuwa mzuka zaidi. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.